Tumeshaongea tukiwa nyumbani na kanisani, neno moja tu. Karibu sana, tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Kama MC anavyosema kwamba tumeongea mengi, ni mchungaji aliyefungisha ndoa ameheshimiwe na watu wote. Ndugu yetu Isaac Kiwele na mke wake ambao wamefunga ndoa siku ya leo, ni kwamba tunaaswa ndoa yenu iheshimiwe. Mimi pia nitakuwa mmoja wa watu watakaoiheshimu ndoa yako, na wageni wote walioko hapa wanaaswa kuiheshimu ndoa yenu. Kwa hiyo, kwa sababu tumeambiwa iheshimiwe na watu wote, sisi wengine wote hapa tunaondoka, yumkini hatutakuwa sehemu ya ndoa yenu au ya familia yenu, tutabaki kufukiza uvumba tu kuwaombea. Lakini haya maneno niombe tu, kuna watu watakaobaki kwenye familia yenu na kwenye ndoa yenu, hasa upande huu na upande huu. Hawa vijana mmewaozesha, naomba ndoa yao iheshimiwe. Dada zake na Kiwele, ndoa hii iheshimiwe. Wifi yake na huyu dada, ndoa yake iheshimiwe. Na upande huu ndoa yake iheshimiwe. Asiwepo wa kuingilia ndoa hii kwa namna yoyote ile, kwa sababu Biblia inasema iheshimiwe na watu wote. Sasa familia mara nyingi waga tunapenda kuingilia. Upande wa wazazi wa kiume huwa hatuwaachi vijana wetu waondoke. Hili ni tatizo kubwa sana, ndio maana Biblia ikasema mwanaume atawaacha wazazi, ataambatana na mke wake, ila hakuambiwa mke wake kwa sababu alikuwa ameshaachana kabisa. Sasa Isaki uliambiwa uachane na hawa hapa, uambatane na huyu. Kuanzia leo hii umejifunga kitanzi, ambatana naye. Alafu na ninyi kubalini kumwachilia Isaki ili aambatane na mke wake, msimuingilie kwa namna yoyote ile. Hivyo Mungu atawabariki sana. Zaidi ya yote waombeeni na kuwatakieni heri. Lakini kipengele kingine kitawahusu ninyi wenyewe, malazi yenu yawe safi. Zingatieni tendo lile, malazi yenu yawe safi. Hakikisheni chumba chenu, Nefia, hakikisha chumba chako kinakuwa smart, mambo yote yanakuwa smart. Mchungaji amesema kelele huwa zinamfukuza mwanaume, lakini na uchafu unaweza ukamuondoa mwanaume. Kitanda kiwe safi, chumba kiwe safi, hayo yakizingatiwa mambo yanakuwa safi. Hivyo basi, na chumba chako ni chako wewe na Isaac, wifi zako hawahusiki na ndugu zako wote hawahusiki. Hicho ni chumba chenu, hakikisheni kinakuwa safi na watu wengine wasiingilie. Mungu wa mbinguni awabariki kwa neno hili.
Jamani, makofi mengi sana, makofi mengi sana, makofi mengi sana. Mungu ni